Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusu ulevi na kamari. Qul fihima ithmun kabir, waeleze kuwapa jawabu ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya vitu viwili hivi mna madhambi makubwa ndani yake. Pamoja na kwamba mwanadamu katika haya mambo mawili yuwafahamu kiakili yake ya kibinadamu kwamba ndani yake mna manufaa, ukiyalinganisha na madhambi yaliyoko ndani yake ni manufaa ambayo hayana mazingatio ya kisheria, liannaha manfaa laghiya, manfaa ghair mu'tabara. Ndio maana Allah azza wa jalla akamaliza kusema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi ya ulevi na kamari ni makubwa zaidi kushinda yale manufaa ambayo mwanadamu yuyaona katika hivi vitu hivi. Miongoni mwa sura nyingi za qimar ni sura ambayo wanazuoni wanaita almurahanat. Sura ya almurahanat katika kamari, au wakishindana juu ya jambo fulani, au amwambie mwenziwe kwa jumla, awe Muislamu au si Muislamu, ukinishinda katika jambo fulani nitakupa malipo fulani, na mimi nikikushinda katika jambo hilo wewe utanilipa jambo fulani au utanipa zawadi fulani. Sura hii ya kamari inaitwa kwa wanazuoni murahana. Sura ya pili ni almusabaqat, ni kamari katika mashindano, ni panapokuwa pande mbili wote wanatarajia kushinda, kila mmoja katika pande hizi mbili wakubaliane kutoa kiwango fulani cha mali ili wanunue zawadi. Timu ya kwanza itoe 50,000, timu ya pili itoe 50,000. Ikijumlishwa ndiyo zawadi ya yule atakayekuwa mshindi katika hiyo mechi. Hii ni sura ya kamari. Zawadi itoke kwa tarafun thalith, kwa mtu wa tatu. Aliyeweka zawadi hatoki katika timu ya alif wala timu ya ba, atatoka katika timu ya jim. Hiyo zawadi inafaa, maana huyu aliyeweka zawadi hii hahusiani na hizi timu mbili. Sura nyingine ya tatu miongoni mwa sura za kamar, almusharakat almaliya, ni kwamba kamari inakuja kwa njia ya kutaka watu kushiriki. Kunatengenezwa kampuni, halafu watu wanatakiwa washiriki kupitia kwa ile kampuni ili kufikia malengo fulani. Na kamari ya musharaka ni kwamba wewe mwenyewe unachagua kushiriki katika ile kampuni kwa kutoa kiwango fulani cha mali, alafu waambiwe watu tuma message kwa hii namba fulani, ujaribu bahati yako. Katika ule musharaka kuna kiwango cha fedha ambacho unakiweka, na mwingine naye kadhalika anaweka, mpaka wanafika maelfu ya watu. Kwa lugha ya watu wa kamari hiyo inaitwa betting. Mashirika ya betting yamewafanya watu kwamba ni wajinga mno. Ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali kati zenu wenyewe kwa wenyewe kwa namna ya batil.